Jeshi kama vile kiongozi aliwazungumzia, hiyo ni kuwarudilia yale ambayo mmefunzwa siku nyingi kupitia organization zile ambazo tumesaini nazo mikataba kama vile Appel de Genève, kama vile CICR na wengine ambao wanakuja kuwafundisha heshima ya DH, droit humanitaire international na droits humains. Ameyataja mengi, lakini nitafuta kumwongezea nikisema hairuhusiwe pia kuweza kujenga kambi ya kijeshi katika shule wala hospital au kanisani. Vile vitu ni vitu ya kuheshimia kama vile komanda ameweza kuwazungumzia. Lakini pia kuna mainstallation za Nations Unies, yaani makampi za MONUSCO na za vile vituo vingine ambavyo vinatumika na UN na Umoja wa Mataifa kama vile ICR na vingine, havipashi kuvamiwa, inabidi kuviheshimia. Na hiyo tumeweza kuwafunza wa VDP wote mahali pote walipo, sababu hizi organization ambazo tunaleta hizi masemina zimeweza kuwatembelea wengi, na tunahakikisha kwamba nyinyi mmeshika hiyo, ni hivyo mmeshika? Ndio. Asante sana. Yengine ambayo nitaongeza ni kwamba wakati wote tunaopigana vita, unapokutana maiti umekwisha kumuua adui wako, sio kwamba uanze kumutoboa visu wala uanze kumchezea juu wala uanze kufanya, hapana, sio vizuri. Inabidi kuheshimu hata maiti, hata kama ni adui inabidi kumheshimu. Hizo ndizo pointi ambazo zinaunda DH ambayo mumefunzwa, na inabidi kuendelea kuobserve hizi instruction ambazo umepewa, sababu je, vita ambayo tunapigana tunaipigania wazazi wetu kama vile tulivyoambia, tunapigania nchi yetu. Sio vizuri tufanye hii vita tukichanga ndani vitu vibaya ambavyo vinaweza kutuharibishia. Asante sana.
Merci mon général. On a votre causerie. Merci basoda nayo. Merci mzee. Armo, pied.
Chili Mulumba, tuko kwenye pori, watu wanaenda tu. Ni kitu gani maishani mwako unapofika sehemu hii unakumbuka?
Ninayokumbuka ni vile tulikuwa tukiishi usalama kabla vita hizi hazijaanza. Kabla ya mwaka 1996 tuliishi amani, tulikuwa hatujue vita, tulikuwa hatujue masasi, lakini tangu mashetani waliweza kuinuka na kuanza kupiganisha nchi yetu, usalama umekosekana. Tumeishi miaka 30 katika ukosefu wa usalama, watu wakiuawa, watu wakivamiwa, na hiyo ndio kero kubwa ambayo nakuwa nayo moyoni mwangu.
Kitu gani kiliacha ukiingia katika upiganaji ama kuchukua silaha?
Mimi nilipozaliwa, kama vile nilivyosema, tulikuwa tukiwa na amani, lakini wakati tulipoona namna gani watu wanauawa, wa ndugu, wa mama, wa dada, wa kaka, kubakwa, hiyo ilinipatia fursa ya kuweza kuamua kutoka katika maisha ya kawaida na kuingia kwenye maisha haya ambayo nayaishi kwa sasa.
Hauogopi kwamba siku moja utakufa kwa risasi alafu pengine na haujatimiza ndoto zako?
Kufa kuliumbika, na hiyo mimi siwezi kuogopa kufa, na ninaamini ya kwamba Mungu hataruhusu mimi nifariki kama sijafikia lengo ambalo ninafuatilia mimi.
Kuna mtu anasema kwamba nyinyi mnaenda kwenye risasi, hamuogopi. Nadhani wale wanaokufa kwa risasi sio watu kama nyinyi.
Risasi inaua kama vile malaria inaua, kama vile magonjwa mengine inaua. Ndio maana sisi kwa kuwa tuna nia hatuwezi kuogopa kifo na hatuwezi kuogopa risasi.
Ungelikuwa amani, ungelikuwa unafanya nini?
Mimi nilisoma nikamaliza shule la msingi, sekondari, hata university. Nami ningekuwa nikifanya kazi nyingine ya kawaida, hata siasa, hata uchuruzi, hata kazi ni nyingi, yaani tuna uwezo wa kuweza kufanya kila kazi hiyo.
Unapoangalia taifa lako lina madini, lina sehemu ya kilimo, lakini wananchi wanakuwa katika kambi.
Binafsi unajisikiaje?
Inatukera sana, na hiyo ndiyo inaongeza changamoto au nguvu ya kuweza kuipigania hadi tuhakikisha kwamba hiyo mali ambayo tunayo, hiyo ardhi nzuri ambayo tunayo imeweza kabisa kuwasaidia Wakongomani wote kuweza kuishi salama.
Kutoka nyumbani mpaka unaamua kuja kulala katika kama hema hizi, kama hizi hema, unajisikiaje uje ulale katika hema?
Ni kazi ambayo nimechagua na sikuchagua sababu na nimefurahia, kwa sababu ya mateso tunayoyaishi, na wakati ninapatikana mahali hapa inanipatia nguvu na inanipatia uwezo wa kuweza kuendelea kupigana ili nihakikishe ya kwamba maisha yameboreka, sio kwangu mimi binafsi, ila kwa Wakongomani wote.
Ukiwa na Domi hapa, sogea karibu. Ukiwa na Jenerali Domi, nyote mnawekwa vikwazo kwa sababu ya kupigania jamaa zenu. Pengine unafikiria ni kitu gani kinakuja kichwani mwako ukiangalia ulitoka Rugari ukakwenda wapi, baadaye unapewa sanction?
Kitu kinakuja kichwani mwangu ni kwamba kama nilivyosema, nimejua kwamba kazi ninayoifanya imewaumiza maadui zetu, na ni kwamba ni kazi ya muhimu sana, ndiyo inanipatia tena nguvu zaidi, sababu mimi ni mtoto mchanga, sijulikane Ulaya, sijulikane, lakini wakati wanakamata wakati ya kuketi na kuzungumzia jina langu, inanionyesha kwamba tumeweza kufanya kazi hakika, na tunapasha kuendelea hadi tuhakikishe kwamba tunafikia mwisho wa kazi hii.
Marche! À gauche, gauche. Basoda batelemi liboso na yo na moi ya lelo mpona kokamela mitindo na yo pirie na vous ordre mon général. Armo bien. Repo.
Morale, morale, tia morale. Askari tia morale kabisa. Osi morale.
Historia. Haleluya. Historia. Haleluya. Anore. Wakaru. Historia. Haleluya. Historia. Haleluya. Anore. Wakaru. Waraduhamagaye turitaba. Waraduhamagaye turitaba. Nawe uzaburaho kugufasha generali. Nawe uzaburaho kugufasha muri semuse.
Waraduhamagaye turitaba. Waraduhamagaye turitaba. Nawe uzaburaho kugufasha generali. Nawe uzaburaho kugufasha muri semuse.
Waraduhamagaye turitaba. Waraduhamagaye turitaba. Nawe uzaburaho kugufasha generali. Nawe uzaburaho kugufasha muri semuse.
Waraduhamagaye turitaba. Waraduhamagaye turitaba. Nawe uzaburaho kugufasha generali. Nawe uzaburaho kugufasha muri semuse.
Ni kwamba uhakika vikwazo hivi havitutingisi sisi, sababu walivyoviweka huo Umoja wa Ulaya ni umoja wa wao ambao wanasaidia Rwanda katika vita hizi ambazo tunaishi karibia miaka 30. Na ingawa wamekamata vikwazo na kutuwekea sisi, ni kwamba wametambua nini ambayo ni contribution yetu kwa vita hii. Yaani lengo lao hawalifikii, sababu sisi wazalendo, sisi wa VDP tumeungana mkono mkononi pamoja na nchi yetu ya Kongo kuweza kupigania udongo wa mababu zetu, na hiyo inawasukuma wao kutafuta mbinu zozote za kuweza kutukata hiyo fursa ambayo tumekuwa nayo ili tusiweze kuendelea kupigania nchi yetu. Na haikutushangaza sababu huo Umoja wa Ulaya ndio unasapoti Rwanda, wanapatia Rwanda pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kutupiganisha. Wameweza kusaini mikataba na Rwanda ya kuweza kuchimba madini strategic minerals kama vile coltan, cassiterite na vingine ambavyo Rwanda haina. Ni kwamba wao wana nia ya kuweza kupora na hawakuanza leo, walianza zamani. Vikwazo hivyo kwetu havitutingizi sababu vinatoka kwa adui ambaye tunamjua vizuri sana.
Mbali na vikwazo, sasa hivi kumeweka hatua ya usitishaji wa mapigano. Nini msimamo wenu kuhusu huu usitishaji wa mapigano?
Kusitisha mapambano siyo siasa nzuri kwetu, sababu hao watu hawaheshimie mikataba yote tangia Chanzu hadi mahali walipo Lubero hadi juzi walishika Ishasha, ni kwamba wao hawaheshimu chochote. Ha? Hizo ceasefire ambazo zinasainiwa zote zimewaruhusu kushika maeneo na maeneo, tofauti na kwetu ambapo wakati wanasema ceasefire tunaheshimia kabisa, government ya kwetu tunaheshimia na haipigane, inawapatia wao kukuwa na nguvu. Na niliweza kusema kwamba wao tangu zamani strategic zao ni fight and talk, yaani wakati tunawapatia tu muda mdogo wanapata wakati ya kujireorganize na kuweza kupiga vikali sana. Tulivyoona hata hapa Rwanda kwao, ambapo wakati walikuwa wakisaini mkataba na rais marehemu Habyarimana, ndipo walipata wakati wa kuweza kumwangusha kwenye ndege na kumuua, na hapo FPR iliweza kukamata utawala. Yaani hizi ceasefire sizo nzuri kwetu na hazitokani na utashi wa Wakongomani. Ni hao hao wazungu ambao wanataka Kongo isiweze kujipigania, Kongo isiweze kushinda hiyo vita, ndio wanaendelea kuchochea strategic hizi ili tuweze tukashindwe, sababu wakati sisi tunaheshimia hii ceasefire, wao hawaheshimi hata kidogo.
Je, na wahusu mtaiheshimu?
Tutaheshimu namna gani japokuwa wanatupiga? Jana walitupiga, juzi walitupiga Kisharu, walitupiga Nyamirima, tulikuwa tunapigana nao. Je, hadi Ishasha tutapachika mikono basi wakati wanatupiga? Sisi hatuwezi kuitika tupachike mikono wakati nchi inaendelea na wao wanaendelea.
Wamesema kwamba ni nyinyi mnawachokoza, wao wanajibu mashambulizi.
Sio ukweli. Mnajua kwamba wao wanatembelea kwa uongo hasa sana sana. Sio ukweli, ni uongo. Na wakati wowote ambapo mikataba hii iliweza kusainiwa tangu Chanzu, wewe uko mpasha habari unajua vizuri, hakuna siku hata mmoja waliweza kuheshimu.
Sasa mtafanyaje?
Tutapigana na tutaendelea kupambana hadi mwisho, tuhakikisha kwamba usalama unaweza kurudi katika nchi yetu ya Kongo.
Mtapiganaje wakati kila siku mnaondolewa, wanawafukuza?
Bo, unajua wao kila mara mara na mara wanapata nguvu kutoka kwa hizo nchi zinazowasapoti Rwanda na Uganda, na hiyo ndio inaacha sisi tunaita serikali ya Kongo kuongeza nguvu, wasifuatane na hii ambao Amerika wanasema, Wafransa wanasema eti mikataba ya usitishaji wa vita. Ingekuwa heri kama vile wanavyojijenga nasi tujijenge ili tuweze tukawajibu kama vile inavyofaa. Kama ni kupigana tupigane, atakayeangamia angamie, wakaweka mbili tuweke tatu, wakaweka tatu tuweke sita, tuhakikisha kwamba nchi yetu tunaidhibiti na tunaigomboa.
Jili Mulumba, lakini ukiangalia leo na mbele, M23 inazidi kuongeza maeneo kila siku.
Inaendelea kuongeza maeneo, ni kweli. Sababu gani nimeweza kusema hivi? Wanapewa sapoti nyingi sana, na hasa hasa na hizi nchi za Ulaya. Umeona kwamba wameweza kuweka kwa sasa, wamekuwa na sisi sijui niseme namna gani, wameweza kukua na vifaa hata ambavyo wanaweza wana deploy kwenye space ili hata ndege za Kongo zisiweze zikaruke. Ha? UN imeweza kusitisha hiyo, Umoja wa Ulaya uliweza kusitisha hiyo, na hivyo sivyo vya hawa ambao wanajiita M23, hapana, ni vya nchi ambayo imeweza kutaiwa na hiyo nchi ni Rwanda. Uganda inaendelea kuongeza nguvu. Ha? Hiyo ndio inawapatia nguvu. Sisi wakati watu wanadhani ya kwamba ni M23 inayosimamiwa na Corneille Nangaa ambaye inadhibiti mingine, ni jeshi la Rwanda, ni jeshi la Uganda ndio wanadhibiti mingine hizo, sio kusema kwamba ni wapiganaji chenyeji, na wamedeploy nguvu zao zote tofauti.
Mwishoni mtafanyaje?
Mwisho mimi nawaza kwamba hatuwezi kusema mwisho tutafanyaje. Mwisho wetu ni ushindi. Mwisho wetu ni ushindi, sababu tumehakikisha kwamba tutaendelea kupigania nchi yetu na kutafuta nguvu zozote ambazo zitaweza kuturahisisha kuweza kurudisha eneo zote ambazo zimeweza kudhibitiwa na
Umoja wa nchi za Ulaya, Marekani imewashutumu kwanza, kuwatesa watu, ya pili kubaka watu, nyingine imesema kwamba mmekiuka misingi na haki za binadamu. Tuko hapa kwenye mashamba, hebu tuelezee mnaishije na hawa wakulima?
Sisi tunaishi na wakaaji vizuri. Hiyo yote ni mambo ambayo waliweza kutunga ili waweze kuharibu jina la uzalendo, sababu hapo mwanzoni mwaka uliopita rais wetu Tshisekedi aliweza kuweka hata Sheria kuweza kuitika kwamba sisi wa VDP tuweze kusaidia jeshi la Kongo iwe halali. Na mlifuata namna gani hao wa Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa, hata Marekani waliweza kushutumu hiyo hatua hiyo, na ilibidi watafute mbinu zozote za kuweza kuukwamisha huu mpango, na ndio maana wanaendelea kuweka vikwazo hivyo, wakishutumu mambo ambayo sisi hatufanyi. Wakaaji tunakaa nao vizuri, sisi hatubaki, sisi hatupore, sisi hatukidnap, sababu hata wakidnapper sisi ndio tulikuwa tukiwafukuza. Ma NGO nyingi zinaweza kufika, zinafika katika eneo ambazo tunaweza kucontrol.
Je, mnafunza wapiganaji wenu haki za binadamu na sheria?
Ndiyo, tunafunza na tumeweza kusaini mkataba na Geneva Call. Kwa kufuatana na hiyo, tumeweza kusaini mkataba na CICR inakuja kuwafunza wapiganaji wa VDP katika vikundi mbalimbali. Hata Cellule de la Protection de l'Enfance de la MONUSCO tumesaini nao mikataba, wameweza kupana maseminars mingi katika vikundi vyetu. Yaani tunaheshimia haki za binadamu. Hiyo ambayo wanatushutumu ni uongo hakika.